Mtu mmoja anasema kila kitu, anasema rais, kila kitu rais. Sasa tutauliza mwakani nyinyi mmefanya nini? Ni hivi, katika timu ya mpira yule anayeweka mpira wavuni ndio anayesifiwa zaidi, si umeona? Lakini ili afunge lazima apate assist. Ili afunge lazima wawepo mabeki wa kuzuia timu yao isifunge. Mara nyingi wale mabeki wanayezuia hawasifiwi sana. Hata wale wachezaji wengine midfield hawasifiwi sana. Ila anayefunga yule ndio
Anayesifiwa.
Sasa rais ndio anafunga. Haimaanishi sisi wabunge na mawaziri hatuchezi, tunacheza, ndio tunampa. Kama hii mpira huu hapa ameutoa Angeline, amempa Damas. Damas amemwekea Samia. Samia amefunga. Kwenye rekodi tunasema aliyofunga ni nani? Sasa wewe hutaki tusiseme kwamba aliyofunga ni Samia. Kwa hiyo huo ni utaratibu. Ni utaratibu kabisa. Lazima rais wetu, jemedali wetu tumpongeze kwa mazuri anayoyafanya. Sasa kama tunaambiwa pongezi zimezidi sana, hiyo ni sifa kwetu sisi tunayempongeza kwamba tumefanya vizuri. Sija kusikia timu kilalamika kwamba washabiki wanashangilia sana. Sasa washabiki ukiwaambia kwamba wanashangilia sana ndo wataongeza kushangilia. Kwa hiyo na sisi tutaongeza kumsifia Mheshimiwa Rais kwa mazuri anayofanya. Nimetoka Malya leo asubuhi. Kule Malya Mheshimiwa Rais amedondosha bilioni 38. Hostel inakamilika. Mkandarasi yuko site kwa mradi mwingine wa Center of Excellence ambayo inafanana na hii hapa. Sasa kwenye hilo nisimsifie. Tumekuja hapa leo. Tumetoka Kirumba pale, ameagiza uwanja ufanyiwe ukarabati. Tumekuja hapa pajengwe. Tusimsifie Mheshimiwa Rais?
Yes.
Nani kama Samia?
Hayupo.
Piga makofi.